Na majira ni saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika Mashariki. Hii ambayo unasikiliza ni Baraka 1 TV na ni Baraka 16 kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Tarehe 4 za mwezi wa 7 2026. Unasikiza matangazo yetu kupitia Mutula FM huko maeneo ya Shabunda na vilevile unashiriki na sisi kupitia Operation Saidia Muzalendo na vile tena kuendelea kushirikiana na Baraka 1 TV kwa kuitizama Mwangaza TV. Katika yale ambayo tutazungumza kwa mchana huu wa leo, jana mida ya jioni kuamkia mpaka leo, ndege za majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimeshambulia ngome ambazo zilikuwa tayari mikono ya M23 maeneo ya Mikenge na sehemu zingine. Mpaka sasa hivi maeneo ya Wamlima kunaendelea kukaa vizuri. FARDC wanaendelea kufanya ratissage kwa magaidi wa M23 ambao walipenetrate Mikenge. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa tofauti na jinsi yalivyoanza. Mmekuwa mkisikiza mitazamo mbalimbali, taarifa mbalimbali kutoka upande wa M23, huku wakiwadanganya kwamba wamechukua Point Zero, wamechukua Mikenge, wamechukua maeneo ya Bilalo mbili na sehemu zingine. Hizo ni taarifa za uongo kabisa. Taarifa nyingine ambayo tuko nayo ni huko maeneo ya Kaziba, wazalendo jana wameweza kuwatwanga magaidi wa M23 Kaziba. M23 wameiba ng'ombe kutoka Kaziba na wameshuka nazo maeneo ya Nyangezi. Taarifa hiyo hiyo pia kutoka Nyangezi ni kwamba vikosi vya M23 vinajikusanya Nyangezi. Haya na mengine nitakuletea kupitia Baraka One TV na pia tutamsikiliza mzee Jacques Baguma. Mimi nitaanza kwanza na hili swala la Nyangezi. Unasikia unasema Nyangezi M23 inajikusanya Nyangezi na iko na prepare kuweza kulancer atake kwenda kukamata Uvira pamoja na Baraka. Jamani, nishaongea sana hili, nishaongea sana lakini ni lazima tu nikuwe na wakumbusha kumbusha. Kwa nini sisi tunakuwa tunawahi kuanza kufavorize, kuanza kusaidia kusambaza mamesaji za adui? Niko nasema hivi mara mingi. Kongole, Mkongomani kote kwenye huko, jitahidi sana hata ukisikiliza ujumbe wa adui anakwambia kimi tutafanya hiki, tushafanya hivi, tuko hivi, tuko hivi. Sikiliza, puuzia. Kama uko na mtu wa muhimu mwenye unaona kwamba naweza ambia fulani na atafikisha hii habari sehemu husika, mpe taarifa, lakini sio kwanza kuizungumuza kupanikia watu magrupu. Ile tunakuwa tuko tunasaidia kusambaza taarifa za adui. Nafikiri tukitembea hivyo itatusaidia kuweza kupiga hatua. Habari nyingine kutoka Kaziba ni hii. M23 jana kuamkia leo hii walikusanya ng'ombe za raia, wameiba ng'ombe kule, wanashuka nazo Nyangezi, na nahisi ujio wa hizo ng'ombe Nyangezi zitashuka moja kwa moja mpaka Kamanyola. So watu wangu wa Kamanyola, hebu mwangalie kama mtuna mamuvuma yote ya mang'ombe ya ba M23 yenye banashusha, wanakuja nachukua mang'ombe huko milima baada ya kupigwa maeneo ya Kaziba, wanashuka na ng'ombe Nyangezi, Nyangezi watazishusha mpaka Kamanyola kama itakuwa ni hivyo. Kwa hiyo muendelee kuchunguza taarifa yote ambayo itapatikana kule, mnanitumia. Nafikiri ni hilo. Sasa ndo hapo nataka niseme hivi, unaona ng'ombe zao wanazideplace wao wenyewe. Hizi ndo zile ng'ombe zenye ulisikia biko wanalalamika lalamika, oh, wazalendo wanatuiba ng'ombe Minembwe, wazalendo FARDC wanachukua ng'ombe zetu. Wao wenyewe wanadeplace ka ng'ombe zao. Na mtu mmoja alisema kwamba Mwenye Rwanda mpaka ufikie ku ng'ombe yake ujue hapo hivyo ushampatia cha mtema kuni. Kwa sababu kitu cha kwanza kudeplace, anadeplace ka ng'ombe. Yeye iko radhi aache watoto mnyumba, apeleke kwanza ng'ombe azitoe Uvira aende aziache Baraka, kisha sasa aje ambie yani watoto mtajidebrie gisi mtanikuta Baraka ama mtaningoa nitakuja kuwakamata. Lakini ng'ombe kwanza ashazifikisha. Kisha ukiwa unaambie kwamba ng'ombe za Munyamurenge, za Munyarwanda zilibebewa tu kirahisi rahisi hivi. Ah ah. Wale ng'ombe zao zinabebewaka saa yenye wanashtukiziwa mukuzipeleka. Sa wako nazo ndio mnawatokea briske pale, sawa. Lakini aseme asikie bombardement zinaanza kisha abakie iko pale na ng'ombe, ule ni uongo, ni uongo, ni uongo. Kwa hiyo kwa taarifa hizo kutoka Kaziba ndio wale yenye iko naendelea Kaziba sasa hivi, na taarifa zingine ambazo ziko zinaendelea huko tutawaletea nazo baadaye, ni ya kujua ni maeneo gani ambako wazalendo jana Kaziba waliweza kukamata vijiji viwili, na imekuwa ni shangwe muhimu. Ni moja kati ya vitu ambavyo wako wanafanya kwa ajili ya kujaribu kukamata Kaziba yote, sababu tukichukua Kaziba pia, Kaziba ni njia ambayo inatumika ya M23 wanatoka Rwanda kama hawatashukia kwa aerodrome ya Muramvya wanashukia tu wanapita nani wapi Kavumu, wanakuja wanafika Nyangezi, Nyangezi wanapanda Kaziba, Kaziba wanaanza nyoosha na milima na milima mpaka watafika kwenda kurenforcer wenzao kule maeneo ya Minembwe. Na hii vita yenye huko naiona kule ku plateau ya Minembwe ni baada ya ile marenfort yenye tulikuwa tunasema renfort ziko zinaenda, ndio hii sasa wanaanza kulancer maattaque kule maeneo ya Minembwe. Tukamatie hili swala la yale ambayo yako yanajiri sasa hivi Mikenge na maeneo mengine. Tukamatie ile axe ya Point Zero, Bilalo Mbili, Mikenge, wa Mlema na Minembwe. Unaona hii bombardement yenye M23 ilifanya ni bombardement tuseme ni ya kitoto. Wenyewe walipata madhila mengi ni raia. Raia ndo walisumbuka na hii bombardement ya M23. Watu wa kwanza kulalamika, kulia kwamba wao wanaonewa, kwamba wao wanaibiwa, kwamba wao wazalendo FARDC sijui wanafanya hivi na hivi dhidi yao. Tena ndo hao watu wa kwanza ambao wameanza kularguer mabombe na mautilisation ya drone vis-a-vis na maeneo ambako kunapatikana raia. Sasa nini kilifanyika jana? Jana ndege za FARDC ziliweza kushambulia zile position zote ambazo M23 iliingia maeneo ya Mikenge. Si niwaambia tokea juzi kwamba tulifanikiwa kuanzisha maattaque Mikenge na kufanikiwa kuwarudisha magaidi wa M23 licha ya kwamba ilikuwa bado haijakuwa yote. Kufanya ratissage ni jambo la muhimu sana. Unaweza ukapiga adui na ukamwondosha. Sasa inatakiwa uende unafanya ratissage kwenda na ile sema kwenda sasa nafanya ile finishing. So ndege ambazo zilipiga za FARDC kutwanga position za M23, tunajiattendre kusikia barua kutoka kwa M23 kwamba FARDC ina bombarde environnement yenye iko densément peuplé, ile tutaisikia. Mais sawa walibombarde Mikenge, walibombarde Wamlema, au kusikia communiqué yoyote kutoka kwa M23. Baada yake Wanyarwanda wako wananiandikia, unakuta mtu ananiandikia seme ni Munyamulenge, kisha huyo huyo Munyamulenge haiko na reconnaître kwamba Rwanda ndiyo iko inasaidia Batwigwaneho ba MRDP Red Tabara, haiko na reconnaître hile, wanasema kiwao ni nguvu zao. Unaona hawa watu ni wakosefu wa akili, they have low memories. Unaona ba expert ya Nations Unies, ba expert ya Nations Unies ndo naamini sasa kwamba wale watu wako neutre. Kuko kitu kinaitwa rapport mapping. Hii ni vyema nije ni explique saa 9. Ya saa 9 ndo nitakuja kuexplique hii manje yenye iko inachezeka hapa na ba expert ya Nations Unies wako neutre, wako wanafanya wanajouer role yenye iko kabisa, unasema kweli kwa sababu nasema hivi kwa sababu ingelikuwa kwamba wako wanakula na Rwanda, wako na profiter minerais za Rwanda, kama raporo za ba expert ya Nations Unies hazikwage zinanyoosha kidole moja kwa moja kwa Rwanda, lakini raporo zote za Nations Unies zinanyosha mkono direct kwa Rwanda kuhusika na uvamizi wa Kongo. Kisha swandiza Munyamulenge anakwambia ke wenye wako wanapigana kule Minembwe ni babiana tu basi banasema kaseme ni babiana bachache benye abana hata habana hata influence yoyote yenye inaenda shinda serikali kukamata, ni bafugaji tu ya ng'ombe ndio biko naitetea. Mko bafu. Unaona? Vous êtes fous. Wewe nitumie kauli hii. Sawa? Kwa sababu mimi niko naona kwamba hawa watu hawapendi harmonie, hawapendi cohabitation, hawapendi cohesion sociale. How come weye unajiita ke uko Congolais, sawa, twende uko Congolais, okay, ça va, mais koma Congolais haureconnaître kwamba mwi vita ba Congolais biko na kufa, haureconnaître kwamba mwi vita Twirwaneho Red Tabara M23 iko inaua, iko na viole, iko na baka, iko na iba, haureconnaître. Sasa uko Congolais wa modèle gani? Uko mkongomani par papier, mkongomani par défaut, mkongomani par faute, tie kile mkongomani. Rapport ya Nations Unies inasema, inadetermine kwamba M23 iko naua, iko na baka, iko na iba, iko nafanya maovu yote ya kiajabu mu République Démocratique du Congo na iko soutenu na Rwanda mu 80%. Mwenye iko na gérer commandement ya hii guerre ni James Kabarebe, na raporo ya mwisho inasema Kabila naye. Nitakuletea majina ya watu wenye walikuwa cité wenye kuongoza usukani wa hii rebellion ya hii agression ya Rwanda. Saa 9 nitakuletea hii, lakini hapa ndiko nawaambia wale wenye wako najiita Wanyamurenge, sisi wote tuko Wanyamurenge, hatuko Barwande. Huko mwe nilimblokia hata kumblokia. Nafikiri iko nanisikia na natusikilizaga vizuri sana, lakini ni mtu mmoja mwenye ni mnafiki, ni mnafiki. Hawa watu ni wanafiki sana, hawapendi kumaliza vita. Sawa? Eske mko mnawazia kwamba nyinyi mtaweza kugérer entité moya ya republique mkiwa mko nyinyi autonome, ama mnataka nini kifanyike kwamba tuwakamate mwendo tuwapatie sasa ndo mkuwe ba administrateur, mwendo mkuwe ba chef de localité, mwendo mkuwe ba chef ya maentité? Mpaka leo Minembwe, chef wa Minembwe nani? Haiko Munyamulenge, ni Mubembe. Chef wa Minembwe ni Mubembe. Sasa koma chef atakuwa Mubembe afu mseme kwamba wenyewe ni kwenu. Inafika mpaka tu biko na uwa ba chef coutumier juu ya kubaremplacer. Uende Masisi, uende Rutshuru, M23 iko ina remplacer ba chef coutumier kwa kubaua, bali uwa chef wa Nyiragongo, eh? Sio mara kwanza, sio mara pili wanafanyaga hivyo. Yote ni kujaribu kupunguza idadi ya watu, kutoa watu waje waingize watu wengine. Sasa unajikuta uko una défendre M23, unajiita ke uko Congolais mais au reconnaître mauaji na madhila yenye M23 iko nafanya. Nilimsikia Erasto Musanga iko nazungumza kwamba amani yenye tuko nayo Goma, sie batu wenye biko Beni banatamani bapate hii amani. Amani tuko nayo hapa Goma leo, wenye biko Kinshasa banatamani bapate hii amani, kwa sababu muvire ya Goma na maeneo yote yenye AFC M23 iko na contrôle, tuko na amani, ile mauaji hakuna tena. Wananchi biko naishi kwa amani. Unamwangalia huyu mtu anasema eske uvoyu iko na akili mkichwa? Amani gani yenye Goma watu wako nayo? Juzi hapa tu celebration ya Leopard, watu wana celebrate Leopard plus ya 15 yenye mulio kucelebrate timu ya taifa. Munafunga watu wasiseme, basisherekee, basifurahie goli. Unaambia tiki watu wako na amani. Erasto, nikwambie hivi, sawa? Fanya tu siku moya we Erasto kama Erasto, ita mwitishe mkutano na wananchi Goma, mwambie huu mkutano tuzungumze, ni mkutano wa amani kabisa, sawa? Bangapi banapenda M23 itoke Mgoma? Mseme tu vile, alafu mwambie benye banapenda tutoke Mgoma banyoshe mikono juu, muone. Ama tu mseme kila mwananchi aandike tu karatasi aseme M23 toka Mgoma, kisha aitupe tu barabara, muone mtaokota makaratasi ngapi zenye wanasema mtoke. Hakuna amani yenye mnaleta Goma na Bukavu na sehemu zingine, hakuna. Hakuna gestion yenye M23 mko mnafanya sehemu kwenye mko, hakuna, isipokuwa ni mateso tu. Watu Goma wanateseka, Bukavu watu wanateseka, mpaka unashangaa, unajiuliza Kwa hiyo kinataka niwaambie ni kwamba tutategemea, tutasikia baada ya hili hapa malalamiko, sababu drone ziko zinafanya kazi. FARDC inarudi kwa moto, wazalendo wanarudi kwa kasi maeneo ya Mikenge, maeneo ya Point Zero, Bilalo Mbili, Minembwe, kule kote wanarudi kwa kasi. Ndege jana zilishinda ziko zinapiga. Sasa tunasubiri kutoa taarifa kamili ya matokeo ya yale ambayo yalifanyika. Kisha tunasubiri sasa tusikie barua yenye mtaandika ya kusema ki mandege ya taifa yako yanafanya hivi na hivi na hivi, wakati nyinyi mlifanya yenu hatukusema. Na kitu kingine kenye nitawakazia ndugu zangu wa Kongomani, tushirikiane, tushikamane. Hawa watu ni manyoka za hali ya juu. Wakati wanaingia mwesheke hawasemagi, wanakaaga chini wako wanajifunza, na hautasikia makomantere zao kwanza kutukanana, oh, yote ni juu yako wewe fulani ufanya hivi. Wakati wanaugulia kipigo, wanaugulia kipigo kimya kimya. Sasa na sisi pia, kwa sababu unajua ndugu yangu, niwaambie, mtu anajifunzaga kutoka kwa mtu mwingine. Kile kenye weye unaona kwamba sasa Babembe hatukuwa tunajua bunduki, tulijua kama hata bunduki ni juu ya hawa watu, kuona gisi wako wanatufanya, wanataka watu ondoe kwetu. Tuko sasa chukua nani bunduki, hatukuwa tunajua hivi si na wengine. Sasa inabidi na sisi tutembee mu njia ambazo wao wanatembea. Kama ni unafiki, sisi pia tuwe wanafiki. Tutakutanana tunacheka hehe, lakini roho yako jua kwamba huyu hawezi kuwa na mimi hata siku moja. Mnakutanana mnazungumza sawa, lakini ukienda bila sisi tunafanyaga sema tunakaa tunazungumza amani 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 amani. Aya, tunaenda sisi tunatoa silaha zetu, ya sie zetu hizi hapa tunachoma. Yo, tuache zile, tunakutanana tunaongea tunacheka, tukimaliza kila mtu anarudia, misimamo ni ile ile. UDPS, msimamo wetu ubakie pale pale, kwa sababu tukiwapa nafasi ya kusema kwa sababu sisi tuna kitu ile kusahau sana. Sisi tunasahau sana vitu. Alafu pia tuna kitu kinaitwa huruma ya karibu. Wanasema kama Kibembe kama osokomba ete hiyo chibweto bene. Kama osokomba kama unataka kupiga makaku usimwangalie usoni. Yeah. Anakuwa na huruma sana. Na kitu moja yenye utajua ni hii. Huu ni ujumbe ambao anautuma kwa wale wenye wako wanashirikiana na M23. Unaona M23 kisi unafanya. Wakati leo wako wanamkula supu mwenzako, wanashirikiana na wewe. Wakishamaliza ile supu ya mwenzako, supu yako ndio itafuata. Si washamaliza ile supu na huko na ya supu nyingine. Kwa hiyo ni lazima supu yako ifuatwe. Ni sawa na mchawi. Mchawi leo mtakula nyama ya mwenzenu, ya mtoto wa mwenzenu. Mnafanya rotation kama biko 50 kama ni 20, banaanza kwanza timu anazunguruka jua na weye zamu yako itafika, naomba aya na wewe sasa leta mnofu wako. Tafuta mnofu mmoja kati ya wanao. Unaanza oh mimi mimi mimi, toa na wewe wako. Kwa hiyo ili wako asiliwe, usishirikiane na wachawi. Ili uweze kuwa vizuri siku zinazokuja, usishirikiane na magaidi wa M23, kwa sababu hawa watu hawana vision yoyote ya taifa. Lengo lao ni kudetruire taifa. Rapport ya Nations Unies iko wazi. Saa 9 nitakazia sana juu ya hilo swala. Rapport mapping kila kitu saa 9 nitakazia sana juu ya ili uweze kuelewa kwamba tuko na affair na watu wa aina gani. Unaona? Mimi kuongea na hawa watu, kila ambaye nikiongea naye namuoneshaga hivi na pia namuoneshaga misimamo yangu. Sasa wao wanakuwa ni wanafiki wanafiki. Lakini utamgundua kwenye iko naandika, anakuwa iko naegemea ngambo moja. Unaona? Huu mmoja hapa iko ananiambia, nimwambia tena jana asi tutakimbia point zero bila kupigana. Leo asubuhi ananiambia tena, unaona nilikwambia haya. Unaona sisi tuko tunakuya tena ni watoto tu wadogo ndio wenye biko na wapiga. Unasikia? Tena ni watoto wadogo. Mnyarwanda huyo. Hapo nikamwambia mimi nakujua wewe Mnyarwanda. Sasa hapana, siku Mnyarwanda ndiko Mnyamulenge. Ngamba hey, sasa kwa Mnyamulenge na Mnyarwanda kuna tofauti gani? Sisi ni wale wale. Mbona uko na nimero ya Rwanda? Sasa sasa kwa Rwanda. Dairi kwa niko pembeni kwamba ndio.
Uko pembeni yangu na mimi niko pembeni yako. Kwa hiyo hawa watu ni watu ambao hawapendi kuweza kuleta amani, hawapendi amani, na kikubwa ni kwamba serikali yetu iko inajitahidi kufanya kadiri inavyoweza ili iwarudishe katika mstari. Unajua hii katiba ambayo tuko nayo ni katiba mbovu sana na inastahili kuweza kubadilishwa. Hii katiba lazima ibadilishwe ili tupate ustawi mzuri. Haya, tusikize mzee Jacques Baguma.
Mungu atende muujiza, atende ishara, wavike nguvu wazalendo ambao wako kumilima, FARDC, Hiboux, Serpa, njo FARDC ile yenye tunajua kama iko na pambana vita. Mungu awatie nguvu, Mungu awawezeshe, awape neema na kibali katika kazi wanayoifanya. Tunashukuru kabisa habari za asubuhi za kututia moyo tena. Tunaamini Mungu iko, hata wakuje mwisho na mwisho watatoka tu. Tatizo ni kwamba tuko tunajiuliza, Rwanda njo imekuwa na ndege za vita, Kongo haina ndege za vita tena. Yaani Kongo hayo haina mandege za vita zenye zinaweza kuneutralize Banyarwanda. Mesie maana yake Banyarwanda njo wamekuwa na uwezo wa hali ya juu kushinda Wakongomani. Tulisikia kama gouvernement walinunua kama ndege za vita, ama drone za vita, masokoi, sijue manini vya mingi vya mingi vya mingi, lakini tuko tunasikia wasoda wetu wanauawa kwenye vita, raia yetu inakufa kwenye vita. Sasa tunajiuliza, gouvernement banaweka ile vifaa yenye balinunuaka kusudi vikuye vifanye kazi gani ndani ya gouvernement ya Kongo? Ile ndio niko najiuliza. Ifike wakati basoda yetu njo bakose uwezo ya kupambana vita na vifaa inawekwa Kinshasa. Tulisikia Egypte balinunuaka vitu kule, Risi bakanunua vitu kule, Amerika ilitumaka madroni, vile vyote vyenye viko kule. Sasa vinafanya kazi gani na vinabanwa na nani kusudi visiingie ndani ya uwanja wa vita, eh? Watoto wetu wanatoa maisha yao kusudi wagombanie inchi, lakini gouvernement central njo iko na bloke vile vitu kusudi visiingie kwenye vita. Njo kusema kwamba vraiment rais wetu tunampenda na tunamtakia neema ya Mungu endelee kuwa pamoja naye, lakini afanye uamuzi ndani ya hii gouvernement yake, atafute uamuzi yenye atafanya, sababu asikuwa anakumbatia watu benye habamutakie wema, benye habamutakie inchi ipone. Ajue gisi ya kupanga gouvernement wakati atabadilisha katiba ya nchi, ajue gisi atatembea. Niko na shangala sana nchi yetu, usikie wapinzani bako wanapanga mamarshe mu inchi Uvira kuna kufa watu. Sasa wale wapinzani benyi bako banajipanga bafanye marshe mu pays na vita ikwe na waka na pamba moto, msaada gani yenye itakuwa nayo? Ndio kusema Papa Rajabu, hii inaonyeshaka kama nchi yetu, pays yetu haina bapolitisie, haina ta kidogo. Balipashwa kwanza kuunga rais mkono, banamuunga mkono, banamwambia e bwana, pamoja na vita yenye iko mwinchi yetu, tuna demisione kwanza mambo ya politike, tunaviacha kwanza, tugombanishe kwanza nchi yetu ikuwe na usalama, wakuwe kitu kiki kimoja, usionekane upinzani wowote kote yoyote. Lakini wao Raisi kuwa nafanya jitihada kusudi vita isimame muinchi, nao bako banafanya mipango juu ya kupingana na inchi, katiba ya inchi, kusudi basibadilishe katiba, basivunje mipango yao yenye bako nayo na Banyarwanda. Uko naona vile vitu, Papa Rajab.